Kama tulivyotokea huko mwanzo katika aya 3, alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, kuanzia leo makafiri weshakata tamaa na kuiweza kuibomoa dini yenu, wanajua hawaiwezi tena. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope watu, niogopeni mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, kuanzia leo dini yenu nimekukamilishieni. Wa atmamtu alaikum ni'mati, nimetimiza kwenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, nitaridhika na nyinyi endapo mtakubali kuwa Uislamu ndo dini yenu, ndo mwenendo wenu wa maisha. Na nyinyi mkiuchukia Uislamu mkaona haujatosha, Allah hayuko radhi na nyinyi. Wa raditu lakum alislama dina, nitaridhishwa na nyinyi mkikinai kwamba Uislamu ndo mwenendo wenu wa maisha. Sasa msiuharibu huo mwenendo, mufate utaratibu, kaeni kwenye dini. Labisa makanu yasnaun, hawa watu wa kitabu Allah anamalizia kusema ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Bisa sani'ihim dhalik, ni vibaya mno wanavyotenda, vitendo wavitendavyo ni vibaya mno. Tarkihimun nahi, kule kuwa wanawachuoni wanao lakini wakaacha kukataza wenzao, kule kuwa wako wanaojua hawawakatazi wenzao ni jambo baya pekee. Tarkuhumun nahi, kule kuacha kwao kukataza. Anirtikabi maharimillahi, wanaacha kuwakataza wenzao kuyafanya mambo ambayo Allah amekataza yafanywe, wanafanya ya haramu. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, ma fil Qur'ani ayatun ashaddu tawbiha min hadhihi al-aya, hakuna aya yenye kuwabeza watu katika Qur'ani iliyoizidi aya hii. Yani ala alulama, hii inawazungumza wale wasomi wenyewe maulama. Yani alim ndo anakuwa yeye ndo kioo au ndo taa ya kuangazia watu, halafu yeye lile la kuamrisha haamrishi na lile la kulikataza hakatazi. Pakukataza ananyamaza kimya, pakuamrisha ananyamaza kimya, anawaacha watu waende kama hawana muongozo wowote. Ni jambo ovu mno. Jamii na watu wenye uwezo wa kielimu, alafu elimu walionayo haiwanufaishi watu wanaohitaji. Waqala Abu Hayani, mwanachuoni mwingine Abu Hayani amesema, tadhammanat hadhihi alaya tawbihu alulama, aya hii maudhui yake kubwa ni kuwabeza wanawachuoni, wanawachuoni waovu, hawakai katika nafasi zao, hawavai uhusika wakayafanyia kazi yale ambayo Allah amewaruzuku. Walubad, na wale wenye kuabudu ambao wanaabudu nao kiholela, hakuna performance yoyote katika ibada zao, hakuna efficiency, hawafanyi vizuri wanapoabudu. Kwa hiyo wanaabudu ovyo ovyo, na wasomi nao wako ovyo ovyo, hawasimamii vizuri majukumu ya elimu zao kwenye jamii husika. Aya hii inawaumbua sana. Ala kaswatihim ala sukutihim anin nahi, aya inawaumbua wanawachuoni kwa kule kunyamaza kwao wasiyakataze yanayostahiki kukatazwa. Ala sukutihim anin nahi an maasi llahi, kule kunyamaza kwao wasiyakataze mambo ambayo yakifanywa anaasiwa Allah, ni kosa kubwa. Wa anshada Ibn Mubarak, Ibn Mubarak mmoja katika wanawachuoni naye ameandika ubeti wake akasema, wa hal afsada dina illa almuluku, kwani wako wanaoiharibu dini kama si watawala wafalme? Yani wale walio juu wenye uwezo wenye pawa ya kuamrisha kukataza, hawayafanyi yale mambo anayotaka Allah yafanye. Wanaamrisha na wanakataza, lakini sio ya Allah, yao wao. Yeye ndio yuko juu, ana authority na power, lakini yeye mwenyewe hiyo dini kaipa likizo. Hata kama akawa ni mwanadini, dini anahisi ni kitu cha baadaye au hakimuhusu, anasimamia mambo yake mengine ambayo kwake yeye ndio vipaumbele. Kwa hiyo Ibn Mubarak amesema Wa hal yafsidu dina wa hal afsada dina illa almuluku, kwani wako wanaoiharibu dini kama si watawala au wafalme? Wa ahbaru sui, na wale wanawachuoni waovu, wa ruhbaniha, na viongozi wao wa dini. Watu wengine huwaita wakuu wa dini. Wapo watu lakini wakuu wa dini, sio kuhuisha dini. Sasa figures zipo, hawa ndo wanawachuoni wetu, hawa ndo mashehe wetu, hawa viongozi wetu, lakini wote hawa dini sio kipaumbele chao. Dini imewekwa pembeni huko pending. Kuna mitindo mingine ndo inatumika kuwaongozea watu kwa maslahi yao ya dunia. Kwa hiyo vya Allah vimewekwa pembeni, watu wana vyao ndo vinavyofanya kazi. Vyao viko active, vya Allah viko passive. Imefahamika hiyo eh? Si maneno yangu ndo nimenukuu hapo. Mtaniwia radhi wale ambao mpo kazini. Kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuondokea kwenye aya inayofuata kwenye darsa ijayo insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzuwan wa laiba, musiwafanye wale ambao wanaifanya dini yenu ni upuuzi na mchezo. Min alladhina utul kitaba min qablikum, katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, walkufara, na makafiri. Msiwafanye nini? Aulia, msiwafanye mawali, msiwape umbele wakakuongozeni. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, na kama nyinyi ni waumini kweli muogopeni Allah. Fanyeni yale ambayo Allah ataridhika, msifanye yale ya kuwaridhisha watu kwa Allah ikawa kakasirika. Wa idha nadaitum ila salati, nyinyi mnapolinganiwa kwenda kwenye sala, mkiitwa kwenye sala, ittakhadhuha huzuwan wa laiba, wito huo wao wanaufanya ni upuuzi na mchezo. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wako hivyo kwa sababu hawa ni watu ambao hawana akili, hawatumii akili zao vizuri. Wakaona siku zinaenda, umri unasogea, mimi mwenyewe nabadilika, nazeeka, kuna siku nitakufa, ninakokwenda kunahitajiwa mambo, hapa ndo pakutafutwa. Yote haya hawayajui. Anajua kukusanya pesa, akaongeza capital, akaona figa inapanda, akaitwa yeye mheshimiwa. Hayo tu yashamtosha. Akifa kaburi lake hajaliandaa baya. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wanaishi hivyo kwa sababu hawa watu hawatumii akili zao vizuri. Qul ya ahla alkitabi, sema ewe Mtume, waambie enyi watu wa kitabu, hal tanqimuna minna, kuna lolote ambalo ni kosa lililoko kwetu tumewakosea? Illa an amanna billahi, kama sikumuamini Allah, wama unzila ilaina, na tulioteremshiwa sisi, tunayaamini tulioteremshiwa sisi, wama unzila min qablu, pia tunayaamini yaliyoteremshwa kabla yetu sisi. Kwa hiyo tunaamini Qur'ani yetu, tunaamini Taurati yenu, tunaamini Injili yenu kama ilivyokuja, sio kama mnavyoifanyia nyinyi marekebisho. Wa anna aktharakum fasiqun, na wengi wenu nyinyi watu wa kitabu ni wahuni tu, waasi kwa Mola wenu, hamuiheshimu dini. Qul hal unabbiukum bisharrin min dhalik, kama mnachukia tunavyofanya sisi kwenye dini, waambie ewe Mtume, sikujulishini jambo baya zaidi kuliko hilo mnalolichukia kwetu. Qul, sema ewe Mtume, hal unabbiukum bisharri min dhalika mathubatan, sikujulisheni jambo lenye malipo mabaya zaidi kuliko hilo mnalolichukia. Inda Allahi, lina malipo mabaya sana mbele ya Allah. Jambo hilo man la'anahu Allahu, ni la yule aliyelaaniwa na Allah, wa ghadiba alayhi, na yule ambaye Allah amemkasirikia, wajaala minhumul qiradata wal khanazira, na yule ambaye Allah amemjalia ni kima au nguruwe, wa abada taghuti, na wale wanaoabudu vitu visivyokuwa vya dini sahihi.
Vitu ambavyo kwenye dini sio sahihi ndo wanaoviabudia. Ulaika, watu wenye kufanya hivyo, sharru makana, mbele ya Allah wana nafasi mbaya mno. Wa adallu an sawai sabil, na wamepotea njia ya sawa sawa, hawakupatia, wamepotea. Wa idha jaukum, hawa watu wakikujieni, qalu amanna, wanasema tumeamini, mko sawa, tunakubaliana na nyinyi. Waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju bihi, lakini wanaingia kwenye kikao chenu na ukafiri wao, na wakitoka wanatoka na ukafiri wao, hawajabadilika chochote. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah anayajua walioyaficha katika nyoyo zao. Nyinyi hamuwajui, lakini Allah anayajua walioyaficha. Watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani, na utawaona wengi katika watu wa kitabu wana bidii kubwa ya kufanya madhambi na kutengeneza uadui. Maisha duniani yanakuwa ni uadui mtupu. Wa aklihimu suhta, na wana bidii ya kula haramu, mradi yale tu, japo si cha halali yake. Labisa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno haya wanayoyafanya. Laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini basi wale walezi wa kiroho na viongozi wao wa dini, wasomi wao, kwa nini wapo na hawa wakatazi wenzao? An qaulihimul ithma, hawa wakatazi kauli zao mbaya za dhambi. Wa aklihim suhta, na hawa wakatazi tabia yao ya kula haramu. Wana dini wanavyosema, na wanao wasomi kwenye dini yao, na wana viongozi wanaowaongoza kwenye nyumba zao za ibada. Kwa nini hawakatazani mabaya kama wana dini? Labisa ma kanu yasnaun, ni mabaya mno ambayo wanayafanya. Tutaweka kwenye aya hiyo ya 63, aya ya 64 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.